Zao zina uwekezaji mkubwa, sawa bana, lakini wao wana mashabiki wengi zaidi. Lakini mimi naamini timu yangu ya Tanzania Prisons imekuwa na mashabiki wengi zaidi kwa sababu ukizitaja Simba na Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ya kuchukua ubingwa huu hapa. Lakini 2008 tunajiunga na hii timu, ni moja kati ya timu zilizofika nafasi tatu za juu. Sasa kama nafasi tatu za juu, maana yake tunaamini iko siku nikichukua ubingwa mara moja tu, Ahmed Ally anakaa pembeni, Ally Kamwe anakaa pembeni, na kaa mimi afu nawaleta ndugu zangu wa nyuki huko sijui akina nani, yeah, hiyo yeah, lakini kikubwa unajua tunaombeana.
Namba moja ikakaliwa hakunyelezi.
Mashabiki wanaomsupport msemaji wa Tanzania Prisons, wengine kwenye timu nyingine. Kwa kikubwa ni kuheshimu mashabiki, ni kuheshimu wasemaji wengine, ni kuheshimu klabu nyingine pia, lakini ni kuheshimu uongozi wote. Kila mtu anayekutazama yuko na impact. Kuna watu wanafuatia na comment kwenye mitandao, usipowaheshimu wao imekuwa kwako afisa habari. Kwa lazima uheshimu ukubwa wa watu wa media, ukubwa wa maafisa habari wa timu. Haujabebwa na timu zao, umebebwa na mashabiki. Namna mashabiki wanavyokubali ndivyo kubwa wanavyokuwa. Lakini kwani kuna mwingine sikafungiwa hapa hayupo, nafikiri kwa nini alifungiwa? Hatutaki lopolopo kwenye mambo ya media, tunataka watu waongee fact. Ukweli, ukifungwa kubali nimefungwa, ukipoteza kubali nimepoteza. Kama umewekeza kubali nimewekeza, hujawekeza basi yaisha.
Lakini kazi kubwa, yani ina kazi gani? Yani kazi yake kubwa sasa kwenye usemaji, au kuna pressure yoyote ukiangalia kwenye kazi hii ambayo unasema?
Kazi ni kubwa sana kwa sababu bila wasemaji hizi timu kuna timu isingejulikana. Hasa tufanye kama hebu ndugu zangu wako Chunya, wazee wa makarasa kwenye madini kule, bila watu wa habari, yani ile timu tunaijulia wapi? Mpaka wakisafiri waje na Costa Dar es Salaam wacheze ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mimi nafikiri wasemaji wanao nafasi kubwa kwa sababu wao ndio wanaweza wakasaidia hizi timu ziweze kujulikana, timu ziweze kufahamika kwa uzuri zaidi.
Lakini kusema kama kuna pressure yoyote labda ya kuizungumzia timu fulani, labda kama Prison hivi kuizungumzia tu watu waijue, waisikie.
Njoo, njoo, semaji, semaji, njoo, njoo kusemaji.
Kwa hizo jezi ziweke tu kwenye simu yako. Weke tu kwenye gari.
Tena kwenye gari.
Kwa hiyo maendeleo kuja na pikipiki na kuja na gari.
Sasa pikipiki ya nini? Waniue.
Apande hapa, apande hapa juu.
Ah, ni nani? Wanataka kutumia mimi namalizia.
Wewe malizia, sisi tutaendelea.
Ziweke kwenye gari.
Sijui tutapata.
Ziweke vizuri.
Bwana semaji, tunataka utupe uzoefu wa kawaida kwa kijana ambaye ana ndoto za kuwa msemaji. Unafikiri ni mambo gani inabidi ayazingatie ili aweze kuja kufanya kazi yake kwa weledi ambao ndio unafaa kuwepo kwenye mpira wa nchi yetu?
Kama watakuwa wanafuatilia vizuri kwa sasa hivi, wasemaji wote wa klabu mbalimbali wanaofanya vizuri ni wale tu ambao wametoka kwenye vyuo vya uandishi wa habari. Yaani hakuna namna, hakuna shortcut ya kuwa msemaji wa klabu kama sasa hivi. Kuna wasemaji wa serikali wanafanya vizuri, kuna wasemaji wa vikosi vya majeshi, siku hizi kuna makampuni wana wasemaji. Bila kujua taasisi inataka nini, weledi na kila kitu, hauwezi kufika. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawaambia wale wenye ndoto za kuwa wasemaji wa hizi klabu mbalimbali waende vyuo wakasome. Mbele ya kamera utafanya kitu gani? Unataka kukaa kwenye taasisi kwa branding ambassador wa nini, utaelekezwa kitu unachotaka kufanya. Kwa zote hizi ni media na zina ethics za kwake. Kikubwa na washauri waende darasani wasome, wajifunze maadili na kila kitu, ili sasa ukiwa msemaji wa klabu yoyote tusije tukasikia kuna klabu inakanusha kauli ya mtu fulani iliyotolewa. Yaani afisa habari unasema hiki alafu inatokea uongozi wa klabu, mwenyekiti na kamati yake ya ufundi wanakanusha, hii hatukumtuma sisi, hapo umekosa weledi. Kwa ndio maana nashauri wale wote wenye ndoto wa kuwa wasemaji, kama nyewe waandishi wa habari, tunatamani ndio mjae sasa hivi kwenye hizi klabu zetu za Tanzania bara, kuanzia championship na wetu watu hivi, ili kuepuka hicho kitu. Kwa watu waende kwenye vyuo vya habari, viko vingi Tanzania. Sawa, kuna level kuanzia cheti mpaka ngazi ya masters kule, watu wasome. Kikubwa mtu awe na taaluma ya uandishi wa habari, anaweza kufanya kazi vizuri kabisa.
Mchezaji wa ligi kuu Tanzania bara, mzee wetu kaka yetu Almas Kasongo, kuna nyakati alipata kutoa nasaha marai kwa wasemaji kwamba tupunguze ukomedi kwenye kutoa taarifa kwenye mpira wetu. Kwako iliingiaje kwenye kichwa chako uliposikia hii kauli?
Lazima ukae uwaze utathmini vizuri. Mfano tunawapa ni toka nimeingia mimi kuwa afisa habari wa Tanzania Prisons wiki ya tatu sasa hivi. Sawa. Timu mnaiona wapi? Nadhani waulize wenyewe waandishi wa habari, nyie timu mnaiona wapi sasa hivi?
Na kwenye promotion na branding inafanya vyema sana.
Promotion na branding nafanya vyema.
Vyema sana.
Kwa nini nafanya vyema? Nafanya vyema kwa sababu kwenye nyeusi waambie watu hii ni rangi nyeusi. Kwenye nyeupe waambie hii ni rangi nyeupe, lakini sio kwenye nyeusi unaanza kubadili tena. Au unajua ukichanganya blue na njano unatoka hivyo unataka kuleta ukemia huko. Hiyo hatutaki. Lakini kuna watu swala la kuleta comedy, ziko comedy ambazo tunazienjoy. Nadhani kiongea hivyo kuna watu mnawafahamu. Yaani kuna mtu kama saizi akiwa anaongelea wakikao wenyewe wanazijua timu zao kubwa hizi mbili. Wanazifahamu, mimi siwataji, mimi siwafahamu.
Hao wafahamu ile unazidi timu kubwa mbili.
Hawa wasemaji wa timu kubwa mbili siwafahamu.
Wafahamu. Ila unazidi timu kubwa mbili zipi?
Lakini wana timu kubwa mbili nazijua.
Simba ni Ahmed Ally, Yanga ni Ally Kamwe. Mimi nakusaidia.
Mimi sijui.
Mimi nakusaidia hapa msemaji.
Mimi sijui, najua kuna huko kina Tabora United, najua kuna kina Tanzania Prisons sasa hivi, sijui Singida Black Stars wakina Ken Gold ndio sisi.
Ndio, ehe. Ehe. Eh. Tabora United.
Tabora Nyuki Asali.
Eh.
Sawa. Sasa Yes, sasa zile comedy kuna muda
Umeongeza na asali. Eh.
Ndio.
unaona sio comedy in such. Yaani mfano mtu anamtaja mwenzake akwambia, kwa mfano huyu msemaji huyu wa klabu ile hahitaji jina.
Eh. Eh.
Unajua ni comedy, lakini unaona kuna kitu hatutaki zile. Kulikuwa na comedy moja hivi kipindi fulani, unaona matusi zikatugawa mashabiki. Mimi kabla sijawa msemaji nilikuwa nafuatilia soka, alafu mnafahamu Tanzania lazima uwe shabiki wa timu fulani. Na unafika sehemu unataka kucheza na hizo timu mbili, alafu kimsikia msemaji wa timu anavyowasema nyie, unatamani kama kumfunga mfunge goli 200 na wakamate watie mabusu wote wasitoke tena. Hicho kitu kwa kinaboa. Kwa mimi niseme tu Watanzania sasa hivi wamekuwa kiakili, hawataki bla bla. Wanataka tupe kama ni furaha tupeleke furaha wa enjoy. Lakini kama ni comedy sasa, hiyo comedy yenye burudani, lakini watu wajifunze vitu. Isije kuwa kwa tetea kama unaweza kumtukana mtu unaongea lugha mbovu. Kuna watu waliongea wakapeana majina ya ajabu sana. Lakini hebu imagine sasa hivi unasikia Tanzania Prisons, mnajua majina mangapi? Tanzania Prisons, wazee wa pira kwata, pira gwaride, kuku kishingo.
Tanzania Prison. Wazee.
Oye oye.
Lakini sawa,
Bado umesahau?
naendelea.
Ah, endelea.
Ah, okay.
Naanza wazee wa kwata,
Meza maji.
Ehe.
sawa, pira kwata,
Oye.
Ndio.
pira gwaride,
Mbili.
Ndio.
lakini kuku kishingo, sawa bwana, wajelajela original,
Tatu. Eh.
Eh.
Waitaliano
Waitaliano malizie.
Waitaliano weusi.
Waitaliano weusi.
Hivi kuku kishingo ilitokea pale Morogoro?
Kuku kishingo pale, yani watu walikuwa ni hapa hapa, sawa bwana.
Eh.
Mtu kala pale goli mbili safi kabisa, hakuna kelele, mji ukatulia, wakabaki kufarakana wao.
Hivi semaji, mechi ya Tanzania Prisons na wao wakubwa wawili. Cheza na mkubwa mmoja kwa sasa hivi, si ndio?
Yeah, na mkubwa mmoja, mkubwa sio mkubwa mmoja, mkubwa wa kawaida.
Mkubwa kawaida, wewe mkubwa kawaida.
Mkiwa nyumbani.
Tumecheza na mkubwa wa kawaida tukiwa nyumbani,
Eh.
Mkapoteza 1-0. Na mlimpa goli sana sana.
tulimpa goli. Tulimpa goli moja,
Inasema mkikutana nao kunakuwa na ahadi nyingi sana nje milioni 20, milioni 10, milioni 5.
hakuna hadi mechi ya kwanza yenye
Hebu leo tuambie uhalisia unatoka mkielekea kwenye mechi dhidi ya Simba.
mechi ya kwanza yenye ahadi, Kamishna Afande Tenga kutoka makao makuu ya jeshi la magereza akiongozwa pia na Kamishna Jenerali Afande Jeremia Yoram Katungu. Kwa mara ya kwanza juzi tumekaa naye, ndio kwa mara ya kwanza anatoa ahadi ambayo kwetu tunaona ni kubwa, goli moja 600,000.
Kwa mara ya kwanza.
Ukimpiga JKT, yani kwa mfano sisi tunataka tununue gari letu la timu, kimfunga magoli 20 hatuchukui zile, tunapitia yadi, tunapanda gari jipya, tunaondoka tunarudi Mbeya.
Yaani 600,000 ndio kubwa.
Kwa hiyo ahadi ya kwanza ni 600,000. Kwa hiyo
Eh.
Goli moja.
kwenye hizo mechi goli moja 600,000.
Goli moja 600,000.
Wewe kwa mfano si Tanzania Prisons sasa wanataka gari usafiri mzuri.
Eh.
Washachoka wanataka Yutong kali kabisa.
Ndio.
Sasa kuna timu moja hapo inaweza ikajipendekeza hapa ikatupatia gari
Katika 12, 10, 8 mnachukua chuma
12 mara 6
Unachukua gari.
mpya.
unapata zile pale milioni mia ngapi, 100 na kitu.
Semaje, inawezekana?
Unapiga, inawezekana.
Eh.
Kuna watu mbona walifungwa huko?
Kwa hiyo ile mechi nyingine ampewaje ahadi? Mechi na mkubwa wa kawaida.
Hakuna.
Mechi na Simba inaga ahadi yoyote.
Sisi mechi na Simba, mechi na Yanga, mechi na Azam, sisi zote tunazivalue ni mechi sawa.
Hainaga ahadi nje ya watu.
Tukifungwa tunafungwa bahati mbaya tu. Kuna watu wanafikiri eti kwamba wanafikiri kwamba tunakazia Simba au Yanga. Sio kweli. Sisi mpira tunapocheza na huyu ambaye yuko mwishoni kwenye ligi na tunapocheza na anayeongoza ligi tunacheza mpira ule ule, ila pengine bahati inakuwa sio ya kwetu. Yeah.
Kwa hiyo Simba huwa nadhani nyinyi mna nguvu ya ziada inawasukuma kutana nao.
Hamna nguvu ya ziada. Pira si la juzi ile umeona pale Sokoine watu wanapiga zinarudi. Elfazili hajacheza mechi zote anakuja kucheza na wao, vinapiga vinaanza kawaida. Tukawapunguzia, msiwakazie hawa ndugu zetu wana hali mbaya, wanatafuta kukaa pale kileleni. Pigeni pira burudani, zikapigwa burudani.
Na mkawapa na goli.
Kwa hapa goli la bahati mbaya sana. Tutafanyaje sasa?
Mtafanya ndo boli.
Eh, hakuna namna.
Mwisho wa siku kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Tanzania Prisons dunia nzima, unaweza kuwaahidi nini kutoka kwenye kitengo chako cha habari na mawasiliano? Kipi umekiboresha? Kipi ni bidhaa mpya kutoka kwenye eneo lako la kazi?
Cha kwanza ambacho watakuwa wanakishuhudia ni sasa hivi. Sasa hivi ukigugo tu semaji Tanzania Prisons Bright Mbwilo, kila kona hamna media imeniacha.
Kabisa.
Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari sasa hivi mnaona media zimekuwa karibu zaidi na timu kuliko miaka yote.
Kabisa kabisa.
Sawa bana.
Hongera sana.
Simbedhi ndugu yangu ambaye tangulia alifanya kazi kwa sehemu yake, lakini sasa nimempokea.
Ndio.
Na hii ni nini? Sikutoka chuo nikaja kuwa afisa habari. Nimetoka kwenye media kwanza. Mimi nimetokea media kubwa hapa Dar es Salaam. Japokuwa nilikuwa ni askari ndio nafanya, lakini weekend nilikuwa na kazi zangu. Sawa, media kubwa sana hapa Dar. Sawa.
Media kubwa sana.
Media kubwa sana.
Ni password au unataja?
Ipi hiyo?
Sitaki kutaja. Media kubwa.
Basi sisi tutakutajia DM.
Sitaki kutaja.
Wewe tutakutajia DM.
DM mnitajie. Watanitajia, lakini bosi anatazama, atakuwa anaona naheshimu. Mshukuru Mungu, lakini tuwashukuru Mungu wale waliosababisha nikafika hapa.
Yeah.
Sikuwa kina Kwani Musa walisababisha nikafika hapa, Hussein Gabriel, Mapie Mwawa, lakini pia kuna waandishi wa habari kutoka nyanda za juu kusini Mbeya. Ukikosea ka kitu kadogo, wale ni wepesi kukurekebisha, maana ndio umenifanya nikawa hapa nilipo. Alafu baadaye wakanipa ukubwa ule ambao unastahili Mbeya, kwamba katika watangazaji wametoka Mbeya, huyu ni the best.
Okay.
Kwa ndio imefanya. Lakini niwaambie tu watangazaji wote ambao wana waandishi wa habari, pamoja na mashabiki wote. Tanzania Prisons tumejitahidi, sasa hivi tumeanzisha academy, tuna timu under 17 iko Mbeya, na kwa mara ya kwanza tuna mchezaji huko national team, yani mchezaji AFCON 2025 Tanzania Prisons na mchezaji under 20, under 17. Yes, Abel yuko pale anaenda kucheza.
Abe.
Yes, keeper. Sawa bana.
Ndio.
Kwa hiyo ni uwekezaji tumeuanza. Lakini tuna timu ya wasichana Prisons Queens iko pale inafanya vizuri.
Ndio.
Tumetuma tu salamu kwa wakubwa wa ligi kuu ya wanawake, timu inakuja, tunatarajia pande ligi kuu.
Ndio.
Hii ni nini? Tunataka mashabiki wakija Tanzania, labda Tanzania Prisons pale, tusigawe, usio wanawake 6 wanaume 200. Yaani wanaume 200 wanawake 200, kwa sababu wana timu ya kwao inacheza pia. Lakini pia tuna under 20. Sawa, iko pale inafanya vizuri kwenye msimamo wa ligi ya vijana nafasi ya 3.
Ndio.
Sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Kaka zao huko si tupo tunasosua. Na vijana wanatuokoa.
Lazima kuna
Amekuna kucha nani kichwa hivi, lakini mambo ya. Lakini pia tuna magereza Dar es Salaam. Sina timu magereza Dar ipo. Lengo ni kukuza vipaji ambao watakuja kucheza kwenye timu yetu. Tuna under 17 Dar es Salaam na yenyewe ipo inafanya vizuri. Lakini tuna Small Prisons Tanga. Hizi zote wanadhani wana mtoto ana kipaji anaweza kucheza soka la ushindani, wamlete, tutamlea pale. Kikubwa tunataka ile nidhamu ya Tanzania Prisons kucheza kuku kishingo, pira kwata, pira gwaride, pira la Kiitaliano lianzie wakiwa na miaka 17. Tusimchukue mtu kwa tayari na miaka 35 anataka kustaafu, alafu anafika pale inakuwa falsafa yetu haiwezi. Kwa hiyo mimi niseme nakubali sana, waendelee kusupport.
Ndio.
Kubwa kuliko wote tunatamani tupate wadhamini.
Ndio.
Hatuna wadhamini wa kutosha, jezi iko plain sasa hivi. Sawa, jezi iko plain.
Bwana, sawa, semaji, unampa salamu yoyote Zaka za kazi game inayofuata dhidi ya JKT Tanzania?
Saubwile.
No, sio Zaka za Masau Bwire, sorry. Sio Zaka za kazi.
Masau Bwire alikuwa anaongea naye jana.
Masau Bwire, Masau Bwire.
Sasa nilipompigia simu alipigiwa na watu fulani walikuwa wananihoji.
Zaka.
Kama tunasemaje hapa la jela jela. Akamwambia huyo ni kijana wangu nimemlea JKT. Unajua mimi nimelelewa JKT Oljoro. Nikaja JKT Ruvu kipindi hicho. Nimekaa pale baada ya kumaliza mkataba wangu nikatoka ndo nikaenda Tanzania Prisons. Kwa hiyo wale kule kwenye ranki za kijeshi wanabaki kuwa kama ni kaka zangu kwa sababu ndio walionilea. Masau Bwire anabaki kuwa father. Ndio maana kwenye wale watatu tunawataja hamna anayelinganishwa na Masau Bwire. Masau Bwire ni godfather wa mambo haya. Yeye na Tobias Kifaru. Sawa bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku anafanya kwamba tunakwenda pale tuweze kuheshimu kile ambacho tunakifanya, lakini mimi siangalie ni baba yangu ni kaka yangu ni nani.
Ndio.
Kama itawezekana kuchukua Yutong mikononi mwake ichukuliwe kwa namna yoyote ile. Kama anastahili kupigwa goli 8 apigwe, akinifunga inshallah tuna majonzi ya Kariakoo.
Ndio. Na hivyo wametoka walikupata majeraha.
Ya, unajua ni shida, wao wamepata shida, ndio maana tulikuwa tunaombea tukaposti, ni wenzetu, askari wenzetu. Mengine yote ni masiara.
Ndio.
Tunakwenda kucheza game la kiushindani, dabi ya kijeshi. Tunaamini dakika 90 zitaamua. Tukipata sisi wala wakipata wao wala kikubwa, zote ni taasisi za ulinzi na usalama.
Okay, shukrani sana.
Asante.